Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khatamul anbiya'i wal mursalin. Allahumma fasalli wa sallim wa barik wa karrim wa azim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Wapendwa watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo tutaizungumzia ibada ya hija, namna gani inaakisi umoja na mshikamano wa Waislamu. Ibada ya hija tunaona katika Qur'an tukufu sura ya 3 aya ya 97, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia walillahi ala nnasi hijjul bait liman istataa ilayhi sabila, kwamba maana ya hii ni ya Mwenyezi Mungu, ni yenye kumstahikia Mwenyezi Mungu watu kuihiji nyumba hii ya Al-Kaaba ambayo iko kule Makka, kwa yule mwenye kuweza njia ya kuiendea, kwamba ni haki yake Mwenyezi Mungu watu kwenda kuihiji ile nyumba ile ya Al-Kaaba. Aya hii inatuonyesha ule ulazima, ule ufaradhi wa mtu kwenda kufanya ibada ya hija katika nyumba ya Mwenyezi Mungu pale Makka. Lakini kuna aya nyingine, aya ya 27 ya sura ya 22, Suratul Hajj. Ile ya kwanza ni 97 Al-Imran sura ya 3, lakini kwenye 22, sura ya 22 Suratul Hajj tunaona hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimwamrisha mtume wake Ibrahim juu yake amani awatangazie watu ibada ya hija. Katika aya hii ya 27 ya sura ya 22 Surat Al-Hajj, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Nabiyullah Ibrahim, waadhin fi nnasi bilhajj, watangazie watu hija, yaatuka rijala, watakujia kwa miguu, wa ala kulli dhamirin, na watakujia juu ya kila ngamia aliyekonda, yaatina min fajjin amiqa, wakikujia wakitokea njia za mbali. Aya hii inaonyesha kwamba hija ni mkusanyiko wa watu wanaokuja kutoka maeneo ya mbali, maeneo mbalimbali, wakitokea njia mbalimbali na wakitokea mbali pia, wanakusanyika mahala pamoja. Maana yake wanadamu hawa walio katika makabila tofauti, mataifa tofauti, lakini ni Waislamu, wanakusanywa, wanakusanyika mahala pamoja. Huu mkutano huu, huu mkusanyiko huu peke yake ni ishara ya umoja na mshikamano wa Waislamu, kwamba wanalo jambo la kukutana pamoja kwa ajili ya ibada ya hija hiyo na wakaifanya pamoja. Lakini sasa ukiangalia ile ibada yenyewe ni ibada yenye kukusanya. Nini maana yake? Mtu anapokwenda kuhiji tayari anakusanya ibada nyingine au anakusanya nguzo nyingine za Uislamu. Uislamu una nguzo tano. Ya kwanza ni shahada mbili, Kukiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na kukiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wake na mjumbe wake. Lakini nguzo nyingine ni kusimamisha swala, nguzo nyingine ni kutoa zaka, nguzo nyingine ni kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ya tano ndio hii ya kuhiji kwenye nyumba ya Allah Al-Kaaba pale Makka. Sasa kubwa liliyopo ni kuwa yule mwenye kuhiji anakusanya nguzo zote hizi wakati mmoja wa kutekeleza ile ibada yake ya hija. Kwa maana anayekwenda kuhiji pale, wakati anahiji anatekeleza pia ibada ya swala. Kwa hivyo swala tayari imekusanywa, lakini swala ni sunna kuleta adhana, na katika adhana kuna shahada mbili, ingawa ndani ya swala yenyewe kuna shahada mbili pia. Kwa hivyo pia anaipata kuikusanya ile nguzo ya shahada. Lakini kwenda kuhiji maana yake mtu anatumia gharama, gharama za usafiri, gharama za makazi na gharama mbalimbali. Hapa anazoeshwa kule kutoa kwa ajili ya Allah. Sasa huyu anatoa hana kwa jambo lingine isipokuwa kwa ajili ya Allah. Kwa hivyo kule kutoa gharama kwa ajili ya Allah kunamzoesha pia katika kutekeleza ibada ya kutoa, ibada ya yani nguzo ya zaka. Nguzo ya zaka inamwezesha huyu sasa kuzoea kutoa kwa ajili ya Allah, na hapo inakusanywa nguzo ya zaka. Lakini unajua pia anayekwenda hija maana yake anaacha familia yake, lakini pia anakubali kuingia katika misukosuko mbalimbali na taabu mbalimbali za safari, ili mradi atekeleze lengo hili la hija. Na kule anapokwenda pia ile ibada yenyewe pahala pa watu wengi sana ni rahisi kutokea hili na lile, lakini yote haya huyu anayavumilia. Kwa hapa anajengewa uvumilivu, na uvumilivu ni msingi mkubwa katika utekelezaji wa nguzo ya saumu, kwamba saumu inataka uvumilivu, kuacha njia, kwa kuacha chakula, ukaacha chakula, ukaacha vinywaji, ukaacha vilivyo halali kwako kwa ajili ya kutaka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo utaona kwamba ibada ya hija ni ibada yenye kukusanya nguzo nyingine kwa yule anayehiji, lakini ule mkusanyiko wenyewe ni ishara ya umoja na mshikamano wa Waislamu. Kwa hivyo matarajio ni kuwa tuchukue sura hii ya hija kujenga mshikamano, kujenga umoja baina ya Waislamu na kuonyesha kwamba Waislamu wote pamoja na kutengwa na mipaka ya nchi zao bado ni wamoja. Nyinyi ni umma mmoja na mimi ni Mola wenu mmoja, niabuduni, kama tunavyosoma kwenye Qur'an. Kwa hivyo ibada ya hija, falsafa kubwa tunayoipata ndani yake ni kujenga umoja na mshikamano baina ya Waislamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.